Takriban watu 700 wasiokuwa na makazi hapa mjini Washington DC walipewa chakula moto cha bure wakati wa sikukuu ya Krismasi. Huu ni mwaka wa sita mfululizo ambapo mpishi huyo mashuhuri na mwanatelevisheni Bren Herrera pamoja na familia yake wamekuwa wakitoa msaada wakati wa tukio la hisani linalojulikana kama Bren and Friends.
So the point of Bren and Friends right now is not only to serve the community, but also to let the people who need food, shelter, who don't have family, don't have friends, don't have that connection, we want to let them know that we see them, that we value them, that they are not alone on Christmas Day, and that they are loved, no matter what their circumstances, financially or otherwise.
Lengo la Bren and Friends hivi sasa sio tu kuhudumia jamii, lakini pia kuwasaidia watu wanaohitaji chakula, wasio na makazi, wasio na marafiki wala watu wanaowafahamu. Tungependa waelewe kwamba tunawaona na tunawathamini.
Herrera alikuwa msichana mdogo tu wakati wazazi wake walipoanza kupika chakula kwa ajili ya watu wasio na makazi mjini Washington DC katika miaka ya 80. Walitufunza sisi watoto wao kwamba Krismasi sio wakati wa kupokea zawadi tu, bali pia ni wakati wa kuwakumbuka wale wenye shida na kuwajali na kuwapenda.
When you consider that we came from Cuba and
Ukifikiria kwamba sisi tulitokea Cuba na tunaelewa vyema uhaba wa chakula ulivyokuwa, basi linakuwa suala la busara kwangu kuelewa kwamba ni lazima tuchukue hatua ya kuwasaidia watu hawa.
do something for the people.
Mradi wa Herrera umekuwa ukipanuka kila mwaka, huku watu wengi wa kujitolea wakiungana naye na kutoa chakula kwa watu kwenye bustani tatu kinyume na bustani moja kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Mwaka huu alitoa chakula kwa takriban watu 100 pamoja na mavazi ya kukabiliana na msimu wa baridi.
We do it every year for the past 6 years, so I've had
Tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka 6 sasa, na kwa hivyo nina kumbukumbu kutokana kuhudumia watu. Miaka 2 au 3 iliyopita, kuna kundi la wacheza skate lililoungana nasi. Mwaka uliopita tulilazimika kutembea kwenye sehemu nyingi kwa kuwa watu walikuwa wametawanyika kutokana na janga la corona. Kushirikiana na kundi hilo kulirahisisha upelekaji wa misaada kwa watu waliokuwa mbali na bustani.
Teaming up with the skate group made it easy to actually deliver to people that weren't in specific parks.
Kuku wa kubanika, nyama wa kusaga, viazi, maharage ya kijani yaliyotiwa jibini na mlo wa asili ya bata mzinga pamoja na vyakula vingine ni miongoni mwa vyakula tulivyokuwa navyo.
So we're actually doing roast potatoes
Baada ya kuoka viazi na kuongeza chumvi pamoja na pilipili, huwa tunaweka kwenye oven na kisha vikiiva tunahifadhi kwenye friji, na ifikapo siku ya Krismasi tunavipasha moto na kisha kuwapatia watu.
for Christmas Day for serving.
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.